Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi chako bora kabisa, ni kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ni kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3:30 za usiku tunakutana hapa katika kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndio nitakuwa mwongozaji wa kipindi hiki, ila sintokuwa peke yangu, nitakuwa na Shekhe Hamza Ramadhani ambapo yeye yupo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yale yote ambayo yatakuwa yanawatatiza mliotuma kwenye peji zetu za kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kwenye nambari yetu ya WhatsApp. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 6, dunia inaadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani. Kama tunavyofahamu umuhimu wa chakula katika afya ya mwanadamu, pia sisi Africa TV tunaungana pamoja na dunia kuadhimisha siku hii tukufu. Na nipo hapa na Sheikh Hamza, yeye kidogo atatufahamisha katika ile adabu ya kula pamoja na adabu nzima ya chakula. Na Sheikh, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mpenzi mtazamaji na mtazamaji, kama nilivyofahamisha hapo awali kwamba leo ni siku ya usalama wa chakula duniani, na Sheikh Hamza Ramadhani basi atatuelezea na atatufundisha miongoni mwa zile adabu za chakula pamoja na adabu ya kula. Sheikh, nikupatie walau dakika 2 uweze kutufundisha katika adabu za kula na adabu ya chakula.
Kabla ya kuzungumzia adabu ya kula, labda mimi ningegusia tu vile ambavyo tunatakiwa tu vile, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin innama ya'muru bis-su'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun.
Sawa sawa. Halal tayyiba, ndio. Alamu ndio.
Katika aya hii Allah ametujumuisha watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Waislamu ndio.
Tuchunge katika vile tunavyohitaji kuvila, basi tuchunge vilivyokuwa vya halali, alafu pia viwe ni vizuri.
Vya halal. Ni vizuri ndio.
Kinawezekana kikawa ni halali lakini kikawa kimeoza.
Kabisa.
Kinawezekana kikawa ni halali lakini kimetengenezwa katika mazingira ya kutokuiva au hakijafaa wewe kuanza kukitumia kwa sababu labda bado hakijakomaa kama ni matunda, bado hakijaiva kama ni kimepikwa, bado hakijafika katika mazingira ya kuwa ni chakula tayari.
Sasa Allah tabaraka wa taala ametuamrisha vitu viwili kwa pamoja, alhilu watib, kula kilicho cha halali na kula kilichokuwa ni kizuri.
Pamoja ndio. Watiba ndio. Kizuri.
Kila kilichokuwa ni cha halali kizuri, lakini kinawezekana kikawa katika mazingira fulani kikawa sio kizuri, japo kuwa ni nini? Ni halali.
Ni halali ndio.
Uhalali ni katika vile ambavyo Allah tabaraka wa taala hajaviharamisha. Vilivyo vya halali ni vingi kuliko vya haramu.
Haram.
Vilivyo vya haramu vimetajwa kwa nusus na adilla. Mawaraa dhalika, kinyume cha vilivyokuwa vya halali, Allah amefanya nini? Ametuachia mlango wazi ili tusipate dhiki ya kuuliza kila kile ambacho unataka kukitumia. Je, hichi ni halali au sio halali? La, Allah ametutajia vilivyo vya haramu, alafu kisha vingine vyote vilivyobaki akatuachia mlango wazi, hivyo ni halali.
Ya haramu. Maana yake ni halali hivyo. Sawa sawa.
Sasa mtu anapokuwa anakula anatakikana achunge vilivyo vya halali, alafu pia vilivyokuwa ni vizuri, na asile isipokuwa atakapokuwa na haja ya kula, kwa maana ana njaa, na anapokula asile mpaka akavimbiwa kiasi cha kuwa hicho chakula tena kinakuwa ni dhiki kwake yeye.
Vizuri ndio.
Kama ni kinywaji pia vile vile anywe akiwa na kiu, na pia akinywa asinywe mpaka kupitiliza kiasi cha kuwa hicho kinywaji kinakuwa ni matatizo katika mwili wake.
Mwili wake ndio.
Kwa hiyo khairul umur awsatuha, bora ya mambo ni yale ya kati na kati.
Ya katikati ndio.
Mtu asipende kula sana wala asipende kujizuia kula kabisa, bali anatakikana ale kwa wakati na pia akila ale kwa wastani.
Kabisa. Sawa sawa.
Hivyo ndivyo miongoni mwa adabu za Uislamu.
Ndio.
Tuchunge kula vilivyo vya halali na tuchunge kula vilivyokuwa vizuri, na pia tukila tule kwa wastani, tusile vingi sana vikatuvimbia, na wala tusijinyime kula kiasi cha kushinda na njaa kwa muda mrefu na ikawa ni matatizo katika afya zetu.
Ndio ndio. Sawa sawa. Tukianza na swali letu la kwanza kabisa wiki hii ambapo linatoka kwa Ayub, yeye anasema yuko Dar es Salaam, anauliza, Shekhe, nilikodi shamba nikalima mpunga, nimepata gunia 18, nataka nitoe zaka, nitoe kiasi gani?
Kwa mpunga inakuwa kwa gunia 18 bado haijajulikana kiasi cha mchele utakaopatikana. Inabidi kwanza pia ukoboe ili upatikane kuwa ni mchele, kwa sababu mpunga kama mpunga hauwezi ukatolewa nini zake, inatakikana kipekuliwe ili kitoke nini mchele.
Mchele. Mchele.
Na hasa kwenye huo mchele ikifika takriban kilo 600 atatoa, kwa kuwa aligharamika katika upande wa kukodi shamba, inaingia katika vile vinavyolimwa zikatumika gharama. Kuna tofauti kati ya zaka ya mtu ambaye amelima shamba kwa mimea aliyoilima hakutumia gharama yoyote, ima katika kunyeshelezea na aina yoyote ya maandalizi ya lile shamba, huyu atatoa al-ushur.
Al-ushur.
Ina maana atagawanya kile alichokipata mafungu 10, alafu fungu moja analitoa kwa ajili ya nini? Ya zaka.
Ya zaka ndio.
Na yule aliyogharamika atagawanya mafungu 10, moja ataligawanya mara mbili ili iwe nusu yake. Kati ya ile moja nusu yake ndo anatoa nini?
Yaani nusu ya ushuru maana yake.
Nusu ya ushuru ndio anatoa zaka ya nafaka.
Sasa. Zaka ndio. Sawa sawa.
Nimechelea kusema nusu ya ushuru, wengine hawajui nini maana ya ushuru.
Naweza kusema tano ushuru.
Ushuru ni moja kati ya vitu 10, kama ilivyo thumun ni moja kati ya vitu 8, kama ilivyo sudus ni moja kati ya vitu 6, au rubu ni moja kati ya ni kugawanya kitu mafungu 4, nisfu ni kukigawanya kitu kimoja mafungu 2.
10. Viwili. 6. Sawa sawa. Vitu vinne. Manne. Sawa sawa. Mawili.
Naam.
Sawa sawa. Na huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunazoea mashekhe wakituambia ukioa umekamilisha nusu ya dini yako. Nahitaji maelezo angalau kwa ufupi.
Maelezo kwa ufupi. Kwanza, hadithi hii wanawachuoni wabingwa wa hadithi wameidhoofisha sana, ambayo matamshi yake inasema man tazawaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi sharti albaqi, atakaye basi amekamilisha shatra dinihi, nusu ya dini yake, na ajitahidi katika nusu iliyobaki.
Mm.
Wanawachuoni wameidhoofisha hadithi hii na wamesema ni hadithi ambayo ni maudhu, wengine wanasema ni munkar.
Mm.
Almuhimu ni kwamba siwezi nikazungumzia kitu ambacho hata usahihi wake ni nini,
Mm.
ni matata. Na lau tukijalia sasa ni sahihi ya kwamba mtu aliyeoa amekamilisha nusu ya dini yake, maana yake inakuwa asilimia kubwa ameshajitahidi, amefika mahala katika mambo ambayo yanaweza yakawa yanamhangaisha katika ndoa.
Mm. Mm.
Sasa kama alikuwa hamchi Allah upande, kwa kuwa kuna utulivu hajaupata kwa sababu alikuwa hajaoa, sasa ameshaoa, amepata utulivu, azidi sasa kumcha Allah katika asilimia nyingine iliyobaki.
Mm.
Haina maana hapa nusu kwa maana ya kwamba dini unaigawanya mafungu mawili, sasa nusu iliyobaki yote imejumuishwa na nini?
Mm.
Na kuoa.
Mm.
Ina maana asilimia kubwa katika vile ambavyo mtu ambaye anaweza akahangaishwa akawa hajapata utulivu katika kufanya ibada, hajapata utulivu katika kuyahifadhi macho yake, hajapata utulivu katika kuhifadhi mwili wake, basi imebebwa na kuoa.
Mm.
Akishaoa basi ile asilimia yote, yale mambo yote ambayo yalikuwa yanamfanya yeye anakuwa na mawenge, anakuwa hajatulia, yanakuwa yamefanya nini?
Mm.
Yamefunikwa na kuoa kwake. Sasa ajitahidi katika kumcha Allah katika mambo mengine yaliyobakia.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo studio naitwa Lutembia kutoka Morogoro. Naomba kufafanuliwa katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 22 mpaka 23, hasa kwenye neno hili ila yaliyokwisha pita, pamoja na hili neno halat.
Sura ya 4, Suratu Nisa aya 22, mambo ya zawaji hayo.
Surat Nisa aya 22 mpaka 23 mpaka 23.
Ni aya inaitwa aya ya wale muharramat minan nisa.
Hapa anasema ila yaliyokwisha pita, hapa nahisi hapa ni ila maqad salaf. Kwa hiyo anataka ufafanuzi.
Kuna adati ambazo zilikuwa kabla ya Uislamu, ikiwemo mtu unaweza kukuta anamchanganya dada yake, mtu na shangazi yake anaoa kwa pamoja, unaona, mtu na dada yake anaoa kwa pamoja, unaona.
Mm. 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 Mm.
Hivyo katika kabla ya Uislamu watu walikuwa wanayafanya, lakini Uislamu umekuja kuweka taratibu.
Mm. Mm.
Huwezi ukamchanganya ukamwoa mtu na shangazi yake wote wakawa katika isma moja ya mume mmoja kwa kipindi kimoja, isipokuwa litawezekana pale ambapo mmoja kati ya huyo ima amepata talaka, amefarikiana na yule mume kwa talaka au kwa kufariki.
Nashangaza. Mm. Mm. Mm.
Hapa sasa mwingine ndo anaweza akaolewa.
Mm. Sawa sawa.
Kama ni dada na dada, huwezi ukamwoa mtu na dada yake kwa wakati mmoja, ni haramu.
Mm. Kwa wakati mmoja ndio. Mm.
Sasa yawezekana watu waliwahi kufanya hilo kabla ya hii hukumu.
Mm.
Sasa hii hukumu ilivyoshuka ikawakuta watu wako katika yale mazingira, basi wanakuwa wanasameheka katika haya mazingira.
Mm. Anasema na vipi ndoa yao inakuwa imeshavunjika hapo au wanaendelea na ndoa yao?
Ilikuwa ni haramu, kwa hapa itabaki kuwa ila makadi salaf.
Mm.
Mtu alilifanya hili jambo nje ya Uislamu, basi imeshapita, hapati dhambi.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo hapa halat ni shangazi. Sasa pia akauliza pia kuhusu neno halat.
Khalat
Hapa yeye ameandika halat. Sasa sijui ndio hiyo halat.
itakuwa ni shangazi kwa kha na sio ha, kwa sababu hapa wametajwa wale ambao wameharamishwa, ikiwemo amati, kwa maana ya amma ni dada wa baba ambao shangazi, ama khala ni dada yake na mama yake.
Mm. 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 Oh. Mm. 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 Khala. Maanake mama mkubwa.
Iwe ni mkubwa au mdogo, lakini ni mtu na ndugu na mama ambaye amemzaa huyu ambaye anataka kuoa, inakuwa ni khala.
Mm. Anakuwa khalat. Ah, sawa sawa.
Naam. Kwa Kiarabu wakiwa ni mume, ni mwanaume ni khal, ikiwa ni mwanamke inakuwa ni khala kwa taa marbuta fi akhiriha.
Mm. Mm. Khala na mm.
Naam.
Sawa sawa.
Huyu mwingine anauliza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, naomba kuuliza hivi, muumini akija msikitini baada ya kumaliza kuswali akaeleza shida inayomtatiza, waumini wakatoa, viongozi wakampeleleza huyo muhitaji, baadaye wakagundua sio mkweli, je, kumpokonya ni sahihi kweli?
Ikiwa sura ndio hivyo inakuwa ni sahihi, kwa sababu amekuwa ni tapeli. Na tapeli hatuwezi tukamwachia mali yetu kwa sababu ni dhalimu na ni mwizi. Kwa hiyo kufanya hivyo ni sahihi, kwa mkanya aweze kujirekebisha na hicho kitabia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kujua mambo mawili. La kwanza, kufanya biashara kukopesha ni dhambi? La pili, katika kutawadha, yani kuchukua udhu kwa ajili ya kuswali, unaweza sema bismillah na ikatosha kutia udhu?
Kukopesha ni katika mambo ambayo yanajuzu, hata Qur'ani imetupa mwongozo, fa idha tadayantum faktubu, mtakapokuwa mmekopeshana kwa deni basi andikeni kile ambacho mmefanya nini, mmekopeshana. Kama ni pesa, mtu amekopesha pesa, anatakikana wakati anakopeshana waandikishane. Anakopesha bidhaa, wakati anamkopesha huyu mtu anatakikana aandike. Hiyo ni sunna, ni amri, lakini hal amru huna lil irshad. Wanawachuoni wa ilmu ya usulul fiqh, hal al amru huna lilwujub au lil irshad. Amri hapa ina amri zilizokuja katika Qur'ani zimekuja kwa namna mbalimbali, ikiwemo amri lilwujub, amri ya wajib, amri lilibaha, amri kwa ajili ya kuhalalisha kitu, amri lilirshadi, amri ya kuongoza na kutoa maelekezo, kama hii ambayo faidha tadayantum faktubu. Hii imekuja mtakapokuwa mmekopeshana kitu, mnatakikana muandikishane.
Naandikishana ndio.
Amri iliyopo hapa tumepata kwamba ni ya kuongoza na kuelekezana wapi. Tumepata kwa karina ya matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kila deni alilokuwa na anakopeshana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaandikishana, bali kuna yapo ambayo alikuwa anafanya nini?
Yanaandikishana.
Alikuwa haandikishani, kuonesha kwamba ingelikuwa ni amru huna lilwujub, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingefanya nini? Asingeacha kuandikishana baadhi ya madeni. Kwa hiyo hii amri hapa ni lil irshad, ya kutuongoza na kutuelekeza mambo yetu tuyaendesheje.
Sawa sawa.
Sasa deni na kukopesha ni jambo lipo katika sheria na ni katika biashara ambazo ni halali.
Sawa sawa.
Ama kusema bismillah ikawa imetosheleza kama kwamba mtu amefanya tayammum badala anil wudhu, hiyo haipo.
Aiyo.
Ama albasmala, wanaochuoni wamekhtalifiana, hal tasmiya qabla alwudhu wajibu am ghaira wajib.
Wajibu ndio.
Kusema bismillah kabla ya kuanza kuchukua udhu ni wajibu au sio wajibu?
Wajibu.
Haina maana anna albasmala yaqumu maqama alwudhu, haina maana kwamba eti hiyo bismillah nimesimama nafasi ya udhu kiasi ambacho mtu akisema bismillah yeye anaenda kuswali tu tayari udhu wake umeshakamilika.
Umeshakamilika ndio.
Hilo halipo na ni amrun shadhu, na tena ni uzushi wa hali ya juu. Mtu asije akajiongopea eti akisema bismillah eti tayari wewe udhu wake ameshaupata.
Sawa.
Hapana, mpaka hadi ima atawadhe kwa maji au atayamam pale ambapo patakuwa na sababu ya kutayamam.
Sawa sawa.
Ama bismillah ni sehemu katika udhu, aseme bismillah alafu kisha aanze kuchukua udhu.
Sawa sawa.
Wamekhtalifiana, je, ni wajibu hii bismillah kwa kuanza nayo au sio wajibu? Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema, anaitwa Shakiru Fadhili, yeye anasema kuna baadhi ya Waislamu wanaacha kuvuta sigara mchana wa Ramadhani, lakini wakishafungua tu wanaendelea na uvutaji wa sigara. Je, adhabu yao ikoje kwa Allah?
Adhabu yao ni adhabu ya asi yoyote yule ambaye anamwasi Allah, na mashiatuhum ala Allah. Na adhabu yao inategemeana na vile Allah atakavyotaka. Akitaka insha Allah yuadhibuhum wa insha sayafu anhum. Allah akitaka atawaadhibu na asipotaka Allah atawasamehe.
Atawasamehe. Sawa sawa. Huyu mwingine anaitwa Ummi Ridhwani kutoka Dodoma, anauliza, je, vinyesi vya wanyama na ndege kama vile mbuzi, kondoo, njiwa na kuku ni najisi?
Afwan. Vinyesi vya mbuzi, kondoo, kuku, wanawachuoni wanasema sio najisi kwa adila nyingi, ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufaradhishiwa, kabla ya kujenga msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kuswali katika mazizi ya mbuzi.
Mm.
Bila shaka katika mazizi ya mbuzi kutakuwa na mikojo, kutakuwa na vinyesi.
Kabisa, ndio ndio.
Sasa ingelikuwa si ni najisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeswali katika haya maeneo, bali ni uchafu tu kama makamasi, kama makohozi ambao mtu anaweza akawa na mafua yakawa akapenga na akaendelea na ibada zake.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Naam, huyu mwingine anasema anaitwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mmependezaje Sheikh Hamza Ramadhani na Abdul Qawi Binego. Allah walinde na waepushie na hasadi by Jannat Majura Yasini. Naam, swali lake mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.
Naomba kumuuliza Sheikh, katika sura, akaandika Surat Al-Ala, Allah anasema Sufi Ibrahima wa Musa. Swali, kitabu alichopewa Mtume Musa kinajulikana kama Taurati. Je, Mtume Ibrahim ni kipi? Shukran. Ni kitabu kipi alichopewa Mtume Ibrahim?
Na hapo haijaitwa kitabu, kinaitwa suhuf.
Mm. Mm.
Ni katika sahifa. Sahifa ni kurasa baadhi ya yale aliyofunuliwa Nabiyullah Ibrahim na Nabiyullah Musa alayhi wa ala anbiyaina alayhi salatu wassalam.
Mm.
Na Allah tuitikie dua yule ametuombea dua, na Allah, na ukiombewa dua ni sunna kuitikia.
Sawa sawa. Hakika, amina amina.
Allahumma amin. Naye pia Allah muhifadhi.
Naam. Huyu mwingine anasema swali langu ni ushindani tulikuwa nao kwenye mitandao ya kijamii kuwa Muislamu anaruhusiwa kuoa asiyekuwa Muislamu, akatia mabano Mkristo. Kuna Waislamu wanasema kuwa ni sawa, hakuna shida. Shukran.
Kwa maana ya kwamba hao wanasema hamna shida.
Mm. Mm.
Ni kweli katika sheria ya Uislamu inafaa kwa mwanaume wa Kiislamu kumwoa binti wa Kikristo au binti wa Kiyahudi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika hilo ikiwemo masahaba wameweka angalizo, ikiwemo Abi Bakr, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Katika kipindi chake yeye aliweka masharti kwa kuangalia masalihi ad-diniya wa dunyawiya wal ukhrawiya.
Mm.
Aliangalia kwa kuangalia maslahi ya kidini, ya kidunia na ya akhera.
Mm. Mm.
Ikiwemo alisema Umar bin al-Khattab, sharti ya kwanza alla takuna libanati, alla takuna lilmuslimina banat. Hapasiwe sasa kwa Waislamu kuna mabinti ambao wamekosa waume, sasa wanahitaji kuolewa.
Mm.
Wewe kijana wa Kiislamu ndio unaweza ukaenda kuoa asiyokuwa nani?
Muislamu la kwanza.
Muislamu. Hiyo ni sharti ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa arda.
Mm. Mm.
Pili akasema alla takuna aduwa lilislam. Huyu unaomuoa asije akawa ni adui wa Uislamu anaupiga vita. Kama leo hii unakutana mtu alioa kwa kupenda bodi ile ya yule mwanamke, kwa kupenda sijui rangi, kwa kupenda sijui kimo, kwa kupenda umbile, pasina kuangalia ile dini yake.
Mm. Mm. Mm.
Akaona kuna kipengele katika Uislamu kinamruhusu, akaoa.
Mm.
Mwisho wa siku anakuja kukutana na mazingira ambayo yanapishana 100% katika dini yake.
Mm.
Watoto wanakuwa wanapelekwa kanisani bila yeye kujua, ule anakuwa anawafunza akhlaki ambazo hazikubaliki katika Uislamu. Inakuwa ni mtihani katika familia yake. Sasa Umar ibn al-Khattab ilikuwa ni sahaba ambayo Allah alimpa uwezo wa kuweza kutafakari kitu akakionea maslahi na akakionea madhara.
Mm.
Kwa kulitambua hili akawa ameweka haya masharti ambayo kwa leo hii sisi tunayaona kwa macho yetu bila hata kufanya nini, kuchunguza wala kutafuta kwa siri, bali mambo ambayo yako wazi.
Mashariki. Mm. Mm.
Kila aliyewahi kuoa asiyekuwa Muislamu anajuta asilimia fulani, tofauti na aliyeoa Muislamu moja kwa moja.
Mm.
Kama kuna matatizo hayahusiani na haya ambayo ya kumpeleka mtoto kanisani, ya kuwafunza watoto kuabudia sio kwa Allah, ambayo ni kufuru, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli Uislamu ahalla lana almuhsanati min ahli alkitab min alladhina utul kitab, imetuhalalishia wale ambao wamejihifadhi katika wale waliopewa kitabu, bimaana alyahudi wa nasara, mabinti wa Kiyahudi na Kinasara, lakini kwa kuchunga ile mipaka ambayo Tumewekewa na wanawachuoni wetu, ikiwemo makhalifa waongofu.
Mm. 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 Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin adhu alaiha bin nawajiz, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa nani? Wa makhalifa waongofu. Huo mwenendo ungateni kwa magego manne. Sasa miongoni mwa khulafai almahdiyin ni Umar bin al-Khattab, ni khalifatu thaniya baada Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda.
Kabisa.
Kwa hiyo kile alichokizungumza Umar bin al-Khattab ni jambo ambalo mtu akilifanyia kazi basi hatopata matatizo katika ndoa yake.
Mm. Sawa sawa. Katika hili la kuwa Ahlul Kitabi, kuna mtazamaji wetu mmoja kutokea Burundi anaitwa Shabani, kutokea Msumbiji, sorry.
Ndio.
Yeye anasema kuna sahaba yoyote ambaye aliwahi kuwa Ahlul Kitabi?
Kitarehe mimi kwa kumbukumbu yangu siwezi nikasema yupo au hayupo.
Mm.
Mimi kama mimi sina kumbukumbu. Kwa hiyo Allahu aalam, tutalifanyia kazi katika tarehe tuweze kujua, je, kunaye sahaba yoyote ambaye aliwahi kuoa ahlu kitab?
Ah, sawa sawa. Mm. Mm.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuoa.
Mm. Ahlul Kitabi ni yupi katika wake zake?
Naam, alimuoa nani huyu ambao mama yake alikuja kusilimu.
Mm.
Kuna wapo walioolewa, lakini ndani ya kukaa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini?
Akaja akasilimu. Mm.
Akasilimu. Simkumbuki jina bidhabti, lakini mmoja ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mnasara, lakini akasilimu baadaye.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa. Akasilimu baadaye. Naam, sawa sawa.
Naam.
Katika swali lake la pili, mtazamaji wetu kutoka Msumbiji anasema kuna Muislamu kaomba posa kwa kafiri na kuridhiwa, pia akaridhia bila kutekeleza nikah. Je, mtu huyo ana mamlaka kamili juu ya mwanamke huyo?
La, hawezi kuwa na mamlaka kwa sababu hajamposa, hajamfunga ndoa naye.
Mm.
Na hili ni tatizo ambalo liko kwa vijana wengi wa Kiislamu na wasio kwa Waislamu.
Mm. Mm.
Yaani mtu kwa kitendo cha kwenda kwenye nyumba ya mtu na akajulikana kwamba yeye anamtaka binti fulani, ameshajipa tiketi kwamba ana mahusiano ambayo yanakubalika kisheria na yule binti, kiasi ambacho anaweza kutoka naye, kiasi ambacho anaweza akafanya chochote watakachokitaka.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ni maasi na hayafai katika sheria ya Kiislamu.
Mm.
Unakuta mwingine ashalipa na mahari. Sasa ile kitendo cha kulipa tu na mahari, mpaka na wazazi wanaingiwa na wazimu.
Mm.
Si mwenzie, wanaacha wanatoka wote eti ni mwenzie.
Mm. Mm.
Sasa hii ni jahali na ni vitu ambavyo havifai kisheria. Muda wa kuwa bado hawajafungishwa ndoa, hawa ni mtu ambao ni ajnabi, hawafai kukaa naye faragha wala hawafai kusafiri naye. Ni vitu ambavyo ni haramu, na jamii ya Kiislamu inatakikana iamke katika usingizi walionao. Na hili limesababisha mambo mengi, watu wanazini kabla ya ndoa kwa sababu ya ujinga ima wa hawa vijana au ujinga wa hizo familia ambazo wameposa hawa vijana.
Sawa sawa. Huyu mwingine anaitwa Fatuma Omar kutoka Zanzibar, yeye anauliza mtu aliyekufa kaacha deni na hiyo Ramadhani imeshafika miaka miwili sasa, je, analipiwa vipi?
Naam. Kama ni deni, deni linabaki kuwa ni deni hata kama limepita miaka 10 iliyopita, kwa sababu bado ni deni.
Mm.
Wa dainullahi ahaqun an yuqda, na deni la Allah lina haki zaidi kufanya nini?
Mm. Mm.
Kulipwa. Kama yule binti aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amefariki na alikuwa na deni la Ramadhani, je, naweza nikamlipia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, mama yako kama angekuwa anadaiwa na fulani na fulani ungemlipia?
Mm. Ningemlipia ndio.
Akasema ndio. Basi akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda, kama unaweza kulipa deni la mtu, deni la mama yako lililoko juu ya mtu, basi la Allah lina haki zaidi kufanya nini?
Mm. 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 Kulipiwa. Naam.
Kulipwa. Kwa hiyo inatakiwa lilipwe hilo deni,
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu, mtu anaweza kusoma Qur'ani na hapo ameweka Qur'ani kwenye redio inasoma?
kwa maana anafatizia ikiwa inasomwa.
Ah.
Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Sita. Mm.
Nidhamu na taratibu na adabu za kuisoma Qur'ani ikisomwa, anatakikana fanya nini?
Mm. Usikilize.
Uisikie, unyamaze, alafu kisha uisikie.
Usikilize sawa.
Allahumma labda tataallam, unajifunza, bimaana yulaqinuka wa anta taqra'u wa tutabi'u ma yaqra'uhu almuallim, anakutamkisha na wewe unasoma na kufuatizia kile anachokisoma nani?
Mm. Mm.
Mwalimu. Hiyo ni jaiz wa babu taalimu wa maftuh, na mlango wa kujifunza uko wazi kwa namna yoyote atakavyofundisha mwalimu, awe ni wewe unasoma yeye anasikiliza, au mwalimu anasoma au Wewe unatamka kama anavyotamka mwalimu au mnaenda sambamba, vyovyote atakavyofundisha mwalimu, hiyo ni mlango wa taalimu.
Mm. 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 Mm.
Lakini mlango wa kusikiliza ili upate thawabu ni fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Fastami'u lahu wa ansitu. Naam. Sawa sawa. Huyu mwingine ni mmoja katika watangazaji hapa Africa TV anaitwa Idrisa Mwaita, yeye anauliza mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa mwanamke wa dini nyingine na hali ya kuwa mwanamke huyo hajasilimu, na kama anaruhusiwa ni kwa vigezo gani hasa vinazingatiwa ikiwa mimi mwanaume naenda msikitini na yeye mwanamke anaenda kanisani?
Viegezo ni kama hivi tulivyovitaja vya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu.
Mm.
Huyu mwanamke asiwe ni adui yako, amekupenda na umempenda, lakini asiwe ni adui yako wa kukuharibia watoto wako.
Mm. Mm.
Kwa maana anatakikana watoto wakiwazaa wanatakikana wafuate taratibu zako wewe mume ambaye umeziweka, asije akakuzidi mume.
Mm.
Wewe mume usije kazidiwa na huyo mwanamke akakuzidi akili, akakuzidi mpaka na maarifa, watoto akawa wanawafundisha Ukristo.
Mm. Mm. Lakini mwanamke ana haki ya kwenda pia naye kanisani kwenda.
Ni dini yake, anaruhusiwa kwenda.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine Fatuma Omar amerudi tena anasema bado sijapata vizuri ufafanuzi, ustaz analipiwa kwa fidia au kwa kufungiwa?
Anafungiwa zile siku ambazo alizifungua.
Mm. Mm.
Kama alifungua mwezi mzima, tunatakiwa tuzilipe zile siku za mwezi mzima.
Mm.
Kama ni watoto, tuko watoto 30 mfano, tunaweza tukagawana pia.
Mm.
Bwana fulani, Fatuma, Mwajuma, Mwanaidi, Abdallah, Abdurrahmani, kila mmoja ashike siku yake tukamaliza.
Mm.
Umebaki wewe peke yako, unafunga zote kama alivyokuwa na deni.
Mm.
Si umeamua kumlipia, unamlipia funga ya masiku kwa kuyafunga yale masiku na sio kutoa kibaba.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anaitwa Amne Juma, yeye anasema hivi, kuna ubaya makosa kufanya ibada katika chumba ambacho kina choo ndani? Naomba ufafanuzi juu ya hili.
Rudia swali, hivi kuna ubaya au makosa kufanya?
Kufanya ibada katika chumba ambacho kina choo ndani, hizi nyumba ambazo
Kwa maana ni chumba ni master, choo kiko kando ya je, hapa sehemu ya rumu ambako ndo anakolala anafaa kufanyia ibada, sio chooni pale.
mm. Mm. Ibada pale sio choo.
Choo bado kinahesabika ni kingine, isipokuwa kinachotakikana aweke fasil baina choo na ile rumu ilikoishia, aweke kitenganishi, yani hata kwa pazia, isiwe ni kiko moja kwa moja, yani isiwe ni kama hichi kiti kilivyo hapa ndio choo.
Mm. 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 Kiko wazi. Mm. Mm. Hatuna mpaka hapa katikati. Sawa sawa.
Hapo itakuwa sasa huyu anaishi chooni.
Mm.
Lakini kama kuna mpaka kama hivi tunavyoita master, kwa maana choo kina mlango au kina kitu ambacho kinatenganisha, kuna vingine vinawekewa vioo, kwa mfano, au kitu mfano wa hicho, choo kitakuwa kina hukumu yake, na hapa ambako kuko wazi ambako ndo amejalia ni chumba kutakuwa na hukumu yake.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini kikiwa ndo hakuna fasil baina ya choo anakokaa kwa ajili ya kufanya maliwato, alafu ndo chumba kiko hivyo, hapo anaishi wapi?
Mm. Mm. Chooni.
Anaishi, haifai kuita hivyo, itakuwa haina msisitizo, anaishi toilet ili iwe na msisitizo zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Japo kuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema, nilisikia subhanallah alazim rabbul arshil azim, kuna mwanachuoni nimemsikia kwa masiku ambayo hayajaisha wiki, ni katika wanawachuoni wakubwa, lakini sikumbuki jina lake.
Mm. Mm. Mm.
Anasema vyoo vya siku hizi havina hukumu ya vyoo vya zamani.
Mm.
Akasema vyoo vya siku hizi ni sehemu tu, ni tundu tu liko, unamwagia maji, choo kinaenda masafa.
Mm. Sawa ndio.
Sasa anasema havina hukumu ya vyoo vya zamani ambavyo aliita alhammam.
Mm. Mm. Mm.
Alhammam anasema ni vyoo ambavyo ni tundu moja kwa moja kinaenda ambako ni hapo hapo.
Naenda chini maana kuna shimo. Mm.
Aliuliza mtu kuhusu kumtaja Allah chooni, yeye akazungumza kwa upande huu.
Mm.
Sasa mimi sikumsikiliza mpaka mwisho nipate na dalili zake, lakini hukumu ya choo itabaki kuwa ni hukumu yani ya choo.
Mm. Choo. Mm.
Ina hukumu ya choo kwa maana hutaki kufanya ibada ndani ya choo.
Mm. Mm.
Lakini kama rumu ni master, choo kina hukumu yake na rumu yako ina hukumu yake tofauti.
Mm. Yake.
Naam.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema anaitwa Muhammad Kichendo, anasema mfano tupo kwenye swala ya jamaa na tayari tumeshaanza kuswali. Sasa ikatokea mmoja wetu ametapika wakati tupo safa ya katikati.
na ikatokea nikakatisha swala za watu pale sakafuni, kuna matapishi hapa, ikoje Sheikh?
Wale ambao wako katika eneo lenye matapishi wanaweza wakakwepa, kwa maana ya kwamba wakatoka, kama ni kurudi nyuma wanaweza wakarudi nyuma, kama ni kuyavuka wanaweza wakavuka, lakini hawafai kuswalia pale ambako kumedondokea matapishi kwa sababu ni najisi.
Mm. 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 Mm.
Na tohara ya mwenye kuswali anatakikana achunge mavazi yake mwenyewe na sehemu anayoswalia.
Mm.
Sasa sehemu ishakuwa na matapishi ambayo ni najisi, haifai kuswalia sehemu kama hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wafanye taharuki, kwa maana ya wafanye wachukue hatua za kuweza kujihifadhi na yale matapishi, wasiswalie eneo ambalo lina matapishi.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Na yule aliyotapika pia ajisafishe, alafu kisha atakuja kuendelea na swala yake.
Mm. Sasa huyu mwingine anasema anaitwa Fatma, anaishi South Africa. Anauliza, mwanamke akifiwa na mume wake akikataa kuolewa tena, nini hukumu yake na yuko na watoto?
Kama yeye amefikia umri ule ambao haisi tena haja ya kuwa na mume, hawezi kukalifishwa na sheria, kwa sababu hukumu ya kuoa iko ndani ya hukumu tano za kisheria.
Mm. Mm. Mm.
Hukumu ya ndoa kwa mtu inaweza kawa ni wajibu, inaweza kawa ni sunna, inaweza kawa ni mubah, inaweza kawa ni makruh, inaweza kawa ni haram, kulingana na haja ya muoaji.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni haramu pale ambapo mtu anaoa ili afanye madhara kwa yule mwanamke au ampe dhiki na matatizo, inakuwa ni haramu.
Mm.
Tuko pamoja?
Naam, tuko pamoja.
Kama ilivyo ndoa ya muhallil. Muhallil ni yule mtu anaoa ili ampatie chance yule aliyowahi kumpa talaka huyu mwanamke ya kuja kumuoa baada ya yeye kumuoa, alafu kisha anakuja kumuoa.
Mm.
Hii ndoa ni haramu na yeye amelaniwa mtu mwenye ndoa ya namna hii.
Mm.
Sasa huyu ambaye yeye amefiliwa na mume, alafu kisha akafika mahala sioni haja, yani mwili wake ushafika mahala kwamba huhitaji tena kuwa na mume, hawezi kukalifishwa na sheria, kwa sababu hata akiolewa itakuja kuwa ni karaha kwake yeye.
Mm.
Lakini kama mtu anahisi tu labda ana matatizo ya kisaikolojia anabidi atibiwe, mwingine ana matatizo ya sheitani inabidi pia atibiwe, mwingine anahisi kwamba yani ameiharamisha kama walivyoharamisha wale maswahaba kwa kuhisi yeye ana imani sana na ucha Mungu, huyu pia yuko katika makosa, kana kwamba sawa kuwa na mume ya nini, si bora tu nijifanyie ibada mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe hahisi ile ibada yake haiwezi kuwa na utulivu kama haiko ndani ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo kama ni sasa, inategemeana na huyu mtu anayeikataa ndoa anaikataa katika mazingira gani.
Mm. Sawa sawa.
No.
Tukisalia hapo hapo kwa Fatuma kutoka South Africa, anasema swali lake lingine, mwanamke kwenda saluni kusukwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makosa?
Hamna tatizo, kwa sababu kusuka ni katika mambo ambayo ni mubah na ni halali kwa wanawake.
Mm. Mm.
Ameenda saluni, amesukia nyumbani, amesukia kwa jirani. Ni vile tu kuchunga asiende kueneza uchi wake, kuonekana akawa hajajihifadhi, akawa anasukwa tu barabarani kama wanavyofanya baadhi ya mabinti ambao hawajielewi.
Mm. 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 Mm.
Unakuta tu kwa kuwa anasukwa sasa anaona yeye kujionyesha kichwa chake ni halali, kumbe yuko uchi, kitu ambacho hakifai kwa mwanamke wa Kiislamu kuonekana kichwa chake.
Mm. Mm.
Kama anaenda saluni amehifadhika, ni sala ambalo ni jaiz shar'an.
Kwa hiyo katika hili manake mwanamke kusukwa na mwanaume pia ni haramu.
La, haifai kusukwa mwanamke na mwanamume, haifai.
Mm. Mm.
Allahumma labda yule anayemsuka ni mume wake, akawa bwana Binego mtaalamu wa kusuka, ukamsuka mkeo,
Mm. Anaweza kusuka. So, naam, sawa sawa.
ni jambo ambalo halina tatizo.
Sawa.
Lakini unaenda saluni ukuta mijidume na ikaanza kufuma nywele pale, hiyo ni haramu, haifai.
Mm. Sawa sawa.
Ila amegusia mwezi wa Ramadhani, kana kwamba mwezi wa Ramadhani huwa kuna kitu anakisikia katika kusuka.
Mm. Ramadhani. Mm. Mm. Mm.
Sasa ni jaiz iwe ni Ramadhani mchana, Ramadhani usiku, Ramadhani asubuhi, Ramadhani jioni, ni swala ambalo ni jaiz, hakuna kizuizi chochote.
Mm. Mm. Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Fatawa Mitandaoni.
Naam.
Nipo hapa na Sheikh Hamza Ramadhani akiendelea kujibu swali moja baada ya lingine. Pia unayo fursa wewe mtazamaji kutuma swali lako kwenye nambari ambazo zinaonekana kwenye runinga yako hivi sasa hivi. Basi tuma swali lako, nipo hapa niweze kumuuliza swali kwa niaba yako, alafu atalijibu swali lako. Pia niwakumbushe tu Tuko live sasa hivi kupitia mtandao wetu wa Facebook unaokwenda kwa jina la Africa TV CH2. Na Shekhe, kuna swali lingine hapa limeingia sasa hivi hapa, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini hukumu ya mtu aliyeswali raka tatu badala ya mbili?
Ameswali rakaa tatu badala ya mbili katika swala gani?
Hajafafanua hapa.
Hajafafanua. Inawezekana ikawa ni magharibi, inawezekana ikawa ni witiri.
Ni magharibi alafu ni tatu.
Sasa nini hukumu ya mtu aliyoswali rakaa tatu?
Labda tuchukulie sasa ni subuhi ya
Ni subuhi, hatakuwa amekosea na swala yake itakuwa ni batil, kwa sababu ameswali rakaa ambazo sizo. Kama ameswali amdan, kwamba sasa mimi Mungu kasema mbili, sasa hii ya tatu kwa nini simalizie tu? Swala imeharibika.
alifanya mcha Mungu sana.
Swala hapo ucha Mungu ni kufuata kama kilivyoamrishwa. Huu ni jahil kwa sababu hajatumia ucha Mungu. Kama ni mcha Mungu angefuata kama alivyoamrisha na Allah tabaraka wa taala. Kajitia tu wazimu. Sasa hii mbili tu ni mimi nije nitoniamke kote alfajiri, kwani nisimalizie ya tatu? Sasa huyu kaharibu swala yake. Lakini kaswali mbili kwa maana ya tatu kwa maana ya witri ni jaiz, kwa maana ya salatul maghribi ni jaiz, na ndio inavyotakiwa iswaliwe raka tatu. Sasa angelifafanua swala yake, swali lake kwamba anakusudia ameswali swala fulani rakaa tatu badala ya hivi, je, swala yake itakuwaje? Hapo ndio tungeweza kumjibu vizuri.
Naona hili swali la ahlul kitabi leo limegusa watu wengi, maswala yanazidi kumiminika.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ahlul kitabi kuolewa na Muislamu inafaa ila ndoa ikamilike, unafuata utaratibu gani? Pia baada ya kumuoa mwanamke huyo na akasilimu, yahitajika kuunga ndoa ya Kiislamu tena?
La, kama huyu ahlu kitab umemwoa, kwanza atakayefungisha ndoa kama ni yeye bado ni mnaswara, tuko pamoja, bado ni mnaswara.
Nasara.
Naswara kwa naswara anaweza kuozeshana, baba yake aliyemzaa atamuozesha, lakini amesilimu, ni mtoto wa aliye mnasara. Sasa yeye akawa ni Muislamu. Hapa sasa daraja imebadilika, uwala na uwalii umefanya nini? Unabadilika, kwa maana ya kwamba la wilayatan li muslimun ala kafir, hakuna uwalii wa kafiri kwa nani? Kwa Muislamu. Sasa hapa ataozeshwa as-sultanu waliyun man la waliya la. Sultani kwa maana ya kiongozi wa dini ambaye inawezekana akawa ni kadhi katika nchi ambazo zinakuwa na kadhi. Yeye atakuwa ndiye wali wa huyu binti ambaye ni wa baba yake ni mnasara, lakini yeye kasilimu. Ama kama si hamna kadhi, kuna maimamu ambao ni wa masajid aljami, msikiti wa Ijumaa ambao ni mkubwa, unategemewa na eneo kubwa katika mji. Huyo ndio ambaye atakuwa ni wali wa huyu binti. Baada ya hapo, kama hakuna imamu wa masjidul jami, atasimama kiongozi yeyote wa dini ambao ima ni wa taasisi kubwa ambayo inaendesha mambo ya Kiislamu. Hiyo yeye ndio ambaye atasimama kwa niaba ya sultani. Kwa hiyo ni tofauti kati ya binti wa kinasara akaolewa na Muislamu, yeye akawa hajasilimu, wali wake anakuwa ni yule yule baba yake au ndugu katika wale baba zake, na binti wa aliyekuwa mnasara akasilimu kisha akaolewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti.
Sawa sawa sawa. Na vipi mfano ameolewa akiwa Mnasara?
Na atakapoolewa akiwa ni mnasara, atakaposilimu ndani ya Uislamu anabaki kuwa ni nani? Ile ndoa inabaki vile vile kama masahaba waliokuwa wanasilimu.
Oh, sawa sawa.
Mtume swalla sallam alikuwa hawaambii fungeni tena ndoa zenu, isipokuwa alichokuwa anakifanya Mtume swalla sallam kwa wale waliokuwa na wake zaidi ya wanne, alikuwa anawaambia chagua katika hao walio 6, 8, 9, bakia na wangapi? Bakia na wanne tu ambao ndo wanakubalika kama idadi ya kisheria.
Sawa sawa. Yule mtu aliokuwa amuuliza maswala swala la kuswali la rakaa mbili amerudi tena amelifafanua, anasema mtu aliyeswali swala asubuhi rakaa tatu kwa kusahau, nini hukumu yake?
Ndio. Kwa kusahau, kama ni amesahau, na hapo nilitoa angalizo. Inawezekana ameswali kwa kusahau. Kama amesahau ataleta sajidatai sahau, sijida mbili kwa kusahau.
ambazo atazileta baada ya kumaliza tashahudi yake.
Mm. Mm.
Wanawachuoni wamekhtalifiana hizi sajidataini, sajida mbili atazileta kabla ya kutoa salamu au baada ya salamu.
Mm.
Maimamu baadhi wakasema atatoa kama ameleta kitu ambacho kiko zaidi ya swala, kwa maana hapa ameongeza badala ya kuswali rakaa mbili kaswali rakaa tatu, ataileta ile sijida mbili baada ya kutoa salamu.
Mm. Mm. Mm.
Anatoa salamu alafu anaenda kusujudu rakaa mbili, sijida mbili, alafu kisha akishamaliza zile sijida mbili anatoa salamu tena nyingine.
Hapo kama akiwa amezidisha.
Hapa kama amezidisha. Lakini kama amepunguza kitu katika swala, kabla ya kutoa salamu anasujudu sijida mbili alafu kisha anatoa salamu.
Naam. Mm. Mm. Anatoa salamu.
Lakini Imamu Shafi zote yeye amesema anazileta kabla ya kutoa salamu. Iwe umezidisha, umepunguza au umekuwa na shaka, basi wewe sijida ya kusahau utaileta kabla ya nini?
Mm. Mm.
Ya salamu.
Mm. Sawa sawa. Na vipi mfano ndo ameswali rakaa mbili badala ameswali rakaa tatu badala ya mbili, alafu akawa amesahau kabisa, akaendelea na shughuli yake zingine, akaja kukumbuka baadaye kabisa, da, niliswali subuhi rakaa tatu badala ya mbili.
Akaja kukumbuka. Kama muda umerefuka sana kiasi cha kuwa hawezi tena kufanya istidrak, ataiswali swala nzima ile aliyokuwa ameikosea.
Mm. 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 Mm.
Tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja.
Ataiswali swala nzima ile aliyokuwa ameikosea.
Mm. Sawa.
Lakini kama ni kitambo kifupi, atafanya ile, ataleta zile sijida tisahau kama ilikuwa ni amezidisha.
Mm.
Lakini kama alikuwa amepunguza, atasimama ile rakaa ambayo ameipunguza, kama muda haujarefuka sana tokea alivyotoa salamu.
Mm. Mm. Ailete. Mm. Salamu, sawa.
Kama tuseme ni dakika 5, dakika 15 mfano, akakumbuka la, nimeswali rakaa tatu za dhuhuri badala ya 4, atasimama moja.
Mm. Mm. Badala ya nne. Mm.
Nimeswali rakaa 5 badala ya 4, atakuja kuleta sijida tisahau.
Mm.
Lakini kama muda umeshapita mrefu, ataileta ile swala nzima.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Na mfano mtu amesahau, hataki sasa kuleta sijida tusahau, yani kwa makusudi, swala yake inakuwa ya
La, kama swala inakuwa imeharibika kwa sababu hataki tu amdan, na maana hata ile kukosea kwake amefanya makusudi.
oh, sawa. Mm. Mm.
Na makosa ya kwenye swala yamegawanyika.
Mm.
Mtu anaweza kukosea kitu kwa kusahau, kwa maana ya kwamba akasahau, akazidisha, akasahau akaongeza, au akawa na shaka.
Mm. Mm.
Akawa na shaka, hivi nimeenda 4 au nimeenda 3 hii rakaa?
Mm.
Ataijengea idadi ya chini ili aweze kukamilisha. Kwa mfano mtu amefika rakaa ya 4 akawa na hii inaenda ya 5 au ya 4, unajengea idadi ya chini.
Mm.
Ya chini hapo ni ngapi?
Mm. Ya tatu.
No, 5 na 4.
Mm. Na nne nne.
4. Sasa tabaki na 4, alafu kisha anaenda kusujudu sijida mbili.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini akiamua tu kupuuza, na swala yake pia inaharibika.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine Fatma Omar kutoka Zanzibar amerudi tena, anasema naomba kuuliza, nimesikia watoto akifikia kuchinjiwa mbuzi 7 huwa unachinja ng'ombe mmoja. Je, watoto akifika kuchinjiwa mbuzi 8 unafanyeje? Je, unachinja ng'ombe huyo huyo mmoja au unaongeza wawe wawili?
Sijalipata hili jambo. Mbuzi
Ili swala vile linajitokeza mpaka katika masiku haya ya Eid al-Hajj. Mfano mnataka kuchinja, mnaweza mkaungana watu 7.
kama okay, kama na mimi nilikuwa nataka
Ne. Mm. Mm.
kufikiria labda nakusudia hivyo.
Mm.
Mtume swalla sallam anasema watu 7 wanaweza wakashirikiana ng'ombe mmoja, na watu 7 pia hao hao wanaweza kushirikiana ngamia mmoja.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hao watu 7 wakashirikiana wakanunua ng'ombe wakamchinja kwa ajili ya Eid.
Mm. Mm. Ya Eid.
Wanawachuoni wengine wakafanya kiasi kwa yule ambaye ana watoto hawajafanyiwa akika, anahitajika achinje mbuzi 7 mfano.
Mm. Mm.
Je, anaweza kuchinja ng'ombe mmoja kwa niaba ya mbuzi 7?
Mm. Ya mbuzi 7. Mm.
Wanasema naam, inajuzu kufanya hivyo kwa ajili ya akika.
Mm. Hakika ndio.
Sasa sijajua anamaanisha hii kichinjo ni kwa ajili ya udhuhia, kichinjo kwa ajili ya akika.
Sasa mm. Sasa amesema watoto na hii ni hakika.
Itakuwa ni akika.
Mm.
Kama ni akika inajuzu kwa ajili ya watoto 7 ukachinja ng'ombe mzima au ukamchinja ngamia.
Mm. Mm. Sawa, akasema mfano akaongezeka watoto wengine wawili au mmoja wakawa 8.
Inabidi aongeze idadi kwenye
Aongeze idadi ya ng'ombe.
Kwa hiyo ng'ombe zinakuwa mbili.
No, ongeze mbuzi kwa sababu mtu mmoja hasimami ng'ombe mmoja.
Sasa kwa hiyo itakuwa
Ng'ombe anasimama kwa watu ngapi?
wa saba.
Watu 7.
Kwa hiyo kama akiongezeka mtu mmoja, kwa hiyo itakuwa ni ng'ombe mmoja na mbuzi mmoja.
Ewa.
Sawa sawa. Na huyu mwingine anauliza na ndoa, anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Huseni kutoka Kongo. Nitaka kufahamu kuna ruhusa ya kuoa mtu wa dini isiyo ya Kiislamu hali ya kuwa ninafahamu kila asiye Muislamu ni kafiri kwa kuwa hamuamini Allah sawa na nilivyofundishwa na Mtume. Oa asiye mu'min tume. Na hii swali lishajibiwa, ni kama swala ya ahlul kitabe. Huyu mwingine anauliza asalamu alaykum warahmatullahi.
Kuna hoja tuliweke sawa swali lake. Ni kweli kila asiyemwamini Allah ni kafiri, na hao hao ndio ambao Allah tabaraka wa taala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale waliosema hakika Allah eti ni moja kati ya watatu.
Allah thalithu thalatha, ndio.
Kama hawa manasara wanasema kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu na kuna Mungu Baba, ni thalithu thalatha. Sasa na yeye ndiye Allah ametuambia katika Qur'ani, ametuhalalishia walmuhsanati min alladhina utul kitab, wale wanawake wenye kujitunza katika watu wa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara.
Manasara.
Kwa hiyo huyo aliowaita makafiri ndio huyu huyu
Analalisha kuwaoa.
aliohalalisha kuwaoa. Kwa hiyo hamna shaka kwamba hili jambo limehalalishwa na Allah tabaraka wa taala.
Sasa. Sawa sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa mtu anaswali kwake nyumbani huku kibla akiwa ameelekea ukuta wa chooni bali sio mlango wa chooni, vipi hukumu yake? Walidi kutoka Kenya.
Haina tatizo, ukuta ni ukuta, sio kwamba ni choo. Ukuta utabaki kuwa nini? Ni ukuta. Na katika vitu ambavyo hatutaki kuvielekea wakati wa kuswali, vyoo havijafanya nini? Havijawa ni sehemu ya vile ambavyo vinakatazwa. Tumekatazwa kuswali tumeelekea makaburini. Naam, lakini sio.
Sawa sawa.
Na ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya misikiti mbele ya mihirabu kumejengwa majengo yani ya vyoo, wala hayana tatizo. Muda wa kuwa kuna room zake ambazo zimehifadhika na zimewekewa milango, hilo halina tatizo. Na kingine katika sheria tulichokatazwa, an nastaqbila alqibla athnai qadai alhaja, kuelekea qibla wakati kwa kukidhi haja, au an nastadbira, au kukipa mgongo qibla wakati wa kukidhi haja.
Mgongo haja hiyo imeharamishwa.
Hivyo ndo ambao tumekatazwa.
Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Naam.
Lakini wakati wa kusali kama jengo la choo liko mbele, hiyo la maana ya bidhalik.
Naam, Sheikh, naona muda umetupa mkono, tumalizie swali moja la mwisho ambapo anasema huyu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abu Nusaiba kutoka Morogoro, naomba kuuliza swali. Je, kuna ubaya kusali kwenye nyumba ambayo kuna picha za ukutani?
Naam, kuna ubaya kwa sababu ni masanamu hayo. Na kuswali sehemu ambako kuna masanamu yukrah, haifai.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Naam, mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada zaidi ya kushukuru wewe kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako kuweza kufuatilia hiki kipindi bora kabisa cha Fatawa Mitandaoni. Shukrani zangu za pili na za dhati ziwaendee wale wote waliofanikisha kuruka kwa matangazo haya, ambapo nyuma ya kamera alikuwa ni Idrisa Mwaita na kwenye upande wa sauti na maelekezo alikuwa Shamsi Nyamoga na kwenye uchanganyaji picha alikuwa Abdul Hafidh Visho. Mpaka wakati mwingine tena, hatuna la ziada, tuwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.